Nichukue nafasi hii kutoa pole kwa taifa langu la Tanzania ambalo limepoteza nguvu kazi kubwa ya vijana katika nchi yetu hii ya Tanzania. Nichukue nafasi hii pia kutoa pole kwa familia zote ambazo zimepoteza ndugu zao, wapendwa wao, ambao wengi walikuwa kwenye maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Ninajua hakuna mtu anayeweza kuwafariji, hakuna mtu anayeweza kuiganga mioyo yenu, hakuna mtu anayeweza kutuliza machungu na hasira ambazo zipo ndani ya mioyo ya Watanzania. Ila namuomba Mungu, namuomba Mungu anayeweza kufariji, anayeweza kuganga hao watu mioyo yao, awagange ndugu zetu wa Tanzania. Wengi wanaolia wakati huu, wengi wamepoteza matumaini, wengi wamekata tamaa, wengi hawana imani tena, na hata baadhi ya watu ambao walikuwa wanaamini kwenye maombi, wengi wamerudi nyuma, wengi wameona kama Mungu hasikii. Nalo neno moja nataka nikwambie, Mungu wetu si kiziwi, Mungu wetu sikio lake si zito hata lishindwe kusikia. Nataka niwatie moyo usiku wa leo, wakati unaenda kulala majira haya, ubaki na neno hili: yuko mwanaume aitwaye Yesu Kristo anayeweza kuwa faraja ya maisha yako. Yuko mwanamke mmoja ambaye alifiwa na mume wake kwenye Biblia, mume wake akafariki, lakini baada ya mume wake kufariki muda mchache tu, na kijana wake wa pekee naye akafariki. Watu wakawa wamechukua ule mwili wa yule kijana wake wa pekee kwenda kuzika. Yule mwanamke alilia, alilia, alilia sana na alikosa faraja. Lakini Yesu na wanafunzi wake wakawa wanarudi mjini. Walipofika kwenye lango la Naini, maandiko yanasema wakakutana na kundi kubwa linamchukua kijana kwenda kumzika. Ndipo Yesu akasimamisha ule msafara, na baada ya Yesu kusimamisha ule msafara, akamuru kijana awekwe chini, na akamtazama yule mwanamke mjane, akaona amelia, amelia, na hakuna faraja yoyote ambayo yule mwanamke mjane angeipokea au ingeweza kumsaidia. Yesu alipomwona yule mwanamke mjane hakuhitaji kumfariji, alijua solution ya mwanamke huyu kuwa na furaha kwenye maisha yake ni kumrejesha huyu kijana. Yesu akaenda kwenye jeneza akasema, kijana, na kuamuru amka. Kijana akaamka. Nasi tunajua ndugu zetu, hatuna uwezo wa kuwafariji kwa namna hiyo kama Yesu alivyoweza kufariji mama yule. Lakini nachotaka kuambia, yuko Mungu mfalme wa haki ambaye yeye anaweza kuwafariji kwa namna ya kipekee, kwa namna ya tofauti sana. Ni kweli kabisa ndugu zangu, kila kona, kila mtaa, kila eneo watu wanalia, watu wana mauchungu, watu wana maumivu, lakini namuomba Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, afute majeraha yenu, apoze machungu yenu, agange mioyo yenu. Inawezekana, watu wa Mungu. Kuna watu wamekata tamaa kabisa, hata ya kuomba, hata ya kuamini kwamba Mungu yupo. Nataka niwaambie ndugu zangu, Mungu yupo na Mungu anajibu, na Mungu akijibu kila mtu atashangaa. Waliokata tamaa, msikate tamaa. Inueni imani zenu kwa Mungu wa mbinguni. Inueni imani zenu kwa Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo yuko na anasikia maombi. Nimeona nichukue nafasi kutoa pole kwa wote, kwa taifa langu, kwa ndugu zangu wote ambao wako kwenye kipindi kigumu, wako kwenye mapito magumu. Mungu akawe faraja yenu, wala mwanadamu hastahili kuwa faraja yenu hapa. Mungu akawe faraja yenu kwenye maisha haya, kwenye maisha haya. Ninaamini kabisa, ninaamini kabisa, Mungu akiwa faraja yako, Mungu ana uwezo wa kuyatuliza maumivu na machungu ulionayo.